Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Unazi tunaweka pembeni kidogo. Usihuzunike wala isikae katika kichwa chako. Kujifunga hujaanza wewe na wala hautakuwa wa mwisho kufanya hivyo. Beki bora wa Napoli na Afrika kajifunga, itakuwa wewe Makame. Na kuona mbali katika soka na my hope soon utakuwa one of the best midfielder, sio Tanzania tu bali Afrika Mashariki. Tatizo litakuwa aina ya timu unayochezea. Hebu tazama hizo video zote uone mabeki wakubwa duniani nao hufanya makosa ambao umefanya wewe. Hiyo ndo posti ya Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram akitaka ama akimpooza kinda wa Dar es Salaam Young Africans Abdulaziz Makame Abui ambaye juzi aliweza kujifunga katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zesco United uliopigwa kule Ndola nchini Zambia. Baada ya Yanga kupoteza mchezo huo kwa mabao 2-1, ukurasa wa Instagram Haji Manara ulijaa vibweka, utani mbalimbali na vionjo mbalimbali ambavyo walikuwa wakiwasema na kuwa enjoy Yanga kwamba wamepoteza mchezo huo, na mashabiki wengi walikuwa wakishusha comment tofauti tofauti kutokana na posti za Haji Sunday Manara kwa kuwa alikuwa akiwadoza wenzie Dar es Salaam Young Africans kwa kupoteza mchezo huo. Lakini leo hatimaye Haji Sunday Manara ameweza kuweka ule unazi wake pembeni wa kuwa afisa habari wa Simba na akazungumza uhalisia kwamba alichokifanya Makame Abui kwamba kujifunga sio jambo la ajabu sana kwenye soka, kwani utakumbuka kwamba mabeki wengi huwa wanajifunga na kujifunga ni jambo la kawaida kwenye soka, inategemea na situation ambayo imetokea. Na situation ambayo Abui amejifunga juzi ilikuwa ni katika harakati za kuokoa mpira ambayo ilikuwa imepigwa cross na yeye akajaribu kuokoa na hivyo akajikuta akiusukumiza mpira kwenye kamba, lakini lengo lake yeye ni kuokoa mpira, japo mashabiki wengi kuelewa situation kama hizo ni ngumu, kwa sababu so far timu imepoteza mchezo na imepoteza nafasi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo kidogo ambalo lina ukakasi, lakini tumemshuhudia Haji Sunday Manara akiweza kulielezea kiuwazi kabisa na kuweza kuweka ule ushabiki pembeni, kitu ambacho kimeleta hisia tofauti. Kama tunavyokumbuka juzi aliweza kuposti clip ndogo ndogo nyingi sana ambazo zilikuwa zikiwadoza Yanga kwa kupoteza mchezo huo, lakini pia bosi wa Simba Mohamed Dewji aliweza kushuka pale chini kwenye comment na akamwambia Haji awe mzalendo, asiwatanie watani zao Dar es Salaam Young Africans kwa kupoteza mchezo huo na aweke utanzania wake mbele. Lakini Haji hakukoma siku ile ile, lakini kesho yake pia aliweza kuendelea kuposti vitu vingine kama hivyo, na leo pia ndo ameweza kuposti posti hii ya kumtaka Makame aweze kuwa strong na kuweza kukabiliana na vikwazo kama hivi. Moja ya vikwazo ambavyo unaweza kukutana navyo ukiwa unacheza Simba na Yanga ndo situation kama hizi. Endapo Makame angekuwa anaichezea Azam FC na akajifunga goli ambalo amejifunga juzi, isingekuwa ni story kubwa sana, bali watu wangehesabu ni moja kati ya michezo ama ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa sababu tu anaichezea Dar es Salaam Young Africans ambao ni timu kubwa hapa Tanzania, ndio maana inatokea situation na scenarios kama hizi kuweza kujikuta akilaumiwa sana na baadhi ya mashabiki. Lakini pamoja pia yeye mwenyewe alikuwa akilia sana kwa sababu alihisi amewaangusha mamilioni ya wapenda soka Tanzania pamoja na wanayanga ambao walikuwa wakihitaji pengine yeye aweze kudeliver kile ambacho alikuwa akiweza. Lakini ukiangalia mchezo kwa ujumla, moja ya watu waliocheza vizuri katika safu ya kiungo ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans alikuwa ni Abdulaziz Makame Abui ambaye aliweza kudeliver zile pasi ambazo zilikuwa zinapigwa square pass zile tunaita katika safu ya kiungo ya Dar es Salaam Young Africans. Alicheza vizuri sana sana mpaka dakika zile ambazo aliweza kujifunga hilo goli, ndo at least alianza kutoka mchezoni. Lakini pia baada ya dakika 90 zile aliweza kuonekana akilia sana baada ya mchezo huo, na hata kocha wa Zesco United George Lwandamina aliweza Kumsogelea na kumkumbatia na kumpooza kwamba akifahamu bado ni kijana mdogo, kwa hiyo situation kama ile inaweza ikambomoa kisaikolojia, na hivyo na alisogea kuweza kumpa moyo na kumweleza kwamba this is football, usiwe disappointed sana na vitu kama hivyo. Aliweza kuonekana akimsogelea na kumpa matumaini, au sio? Lakini pia wachezaji wenzake wa Dar es Salaam Young Africans walifanya hivyo hivyo, pamoja pia na wachezaji wa Zesco United waliweza kuonesha uungwana mkubwa sana kwenye tukio lile la Abdulaziz Makame kuweza kujifunga, na alionekana akiwa amepoteza matumaini sana wakati analia, na wachezaji wa Zesco United nao walimsogelea na kuweza kumpa tumaini, kwani walifahamu yeye ni kijana mdogo na pengine ile ni mechi yake ya kwanza kubwa ya kimataifa kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans na kufanya makosa makubwa kama ile ambayo yameweza kuigharimu Dar es Salaam Young Africans kuweza kutolewa nje kwenye michuano hiyo mikubwa kabisa ya ngazi ya vilabu barani Afrika, au sio? Hii ndio posti aliyoposti leo Haji Sunday Manara akiweza kumpoza kabisa kinda huyu wa Dar es Salaam Young Africans Abdulaziz Makame Abui. Wewe una comment gani kuhusiana na posti hii ya Haji Sunday Manara? Tumezungumza takriban siku 4 ama 5 hapa, Haji amekuwa akiwadoza, yani akiwasema kweli Yanga, lakini leo tumeona kidogo ameweka silaha chini na kuzungumza uhalisia ambao ni kuweza kumpoza Haji yule nani Abdulaziz Makame Abui kwa kitendo cha kujifunga, au sio? Lakini Dar es Salaam Young Africans wamesharejea hapa Tanzania na siku ya Alhamisi watakabiliana na Polisi Tanzania katika dimba la Uhuru Stadium pale majira ya saa 10 katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa tunasubiria kuona mchezo huo utakaopigwa, lakini pia tunasubiria kuona draw ile ya kombe la shirikisho itakavyopangwa, kwamba Dar es Salaam Young Africans atapangwa na nani. Bado kuna timu nyingi ambazo zimesalia zinasubiria draw hiyo iweze kupangwa ili tujue sasa wale watakaoenda makundi ya kombe la shirikisho ni kina nani, baada ya wale watakaoenda makundi ya klabu bingwa Afrika kuweza kufahamika. Sasa ni zamu ya wale watakaoenda kombe la shirikisho, au sio? Niachie comment hapo, wewe una mawazo gani kuhusiana na hili? Kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.